Hukumu yako Imamu Shafi kwa watu wa bid'a tunawafanyaje? Hukumu yako Imamu Shafii kwa watu wa bid'a tunawafanyaje? Akasema hukumu yangu kwa watu wa bid'a wazungushwe kwenye vijiji, wazungushwe kwenye vijiji na wapigwe bakora, na isemwe haya ndio malipo ya watu wa bid'a. Acha ni nukuu maneno yake kwa herufi. Hukmi fi ahli lkalami an yudrabu biljarid wannial, hukumu yangu kwa watu wa bid'a, yani ahli kalam ni watu wa bid'a, wanatumikisha aqida kwa akili, wapigwe aljarid. Ametumia lile neno kwenye mlango wetu aljarid, majani na viato. Wayutafu bihim fi lqabaili walashair wayuqal hadha jazau man taraka alkitaba wassunna wa aqbala ala alkalam, kisha wazungushwe watangazwe kwenye makabila na vijiji, isemwe haya ndio malipo ya watu walioacha kitabu na sunna wakakumbatia elimu ya bid'a. Mahalu shahidi hapo watakuwa Islamu, nilichokusudia hili neno nimewahi kuliandika la Imamu Shafii nikafasiri. Imamu Shafii anasema hukumu ya watu wa bid'a ni kupigwa bakora, jaridi ikaita bakora. Baadhi ya vijana ambao wanathubutu ya kuvamia mambo bila elimu, akakosoa akasema, Imamu Shafii alisema bakora, jarid ni gazeti, kwa sababu leo gazeti inaitwa jarid, jarida. Wala nikacheka sana, nikasema huyu kabla ya kukosoa sangeuliza. Tatizo letu tunapenda kukosoa bila ya kuuliza, tuko na haraka. Nikamwambia jarida ni lugha ya leo, lakini zamani jarid ni lijani, jani. Una kama jani lile la mtende lile, kimpiga mtu ile si bakora ile, na kuna wakati hata unatoa ile majani panabaki ni bakora. Hata tazama bakora zenyewe, fimbo asili yake inakuwa iko na majani majani, ukiyatoa ile majani inabaki ni fimbo. Kwa hiyo hapa Imamu Shafi hakukusudia gazeti au hakukusudia moja kwa moja majani tu kama kawaida, hakukusudia bakora pia, hata hakukusudia jani ambayo linaumiza pia. Hiyo ni faida ya nje. Wadhu aljaridi ala alqabri, kuweka jani kwenye kaburi. Na hiyo tukufa Kiislamu inatupa faida kwamba elimu ni kukaa kwa mashehe, elimu sio kujisomesha. Ukijisomesha makosa yako yatakuwa ni mengi kuliko kupatia kwako. La yushra'u wad'u aljaridi wala zuhuri fawqa alqabri, si katika sheria kutia majani wala maua kwenye kaburi. Kutia maua kwenye kaburi, hayo ni mambo ya makafiri, sio mambo yetu sisi Waislamu. Yasikizeni vizuri shekh. Na yasema haya japokuwa sijui mtu mwenye ashaweka Muislamu, sijawahi kuona Waislamu wanaweka, sijawahi kuona hata makaburi ya Ulaya yapitia pitia, ndio penye wako na kuigia makafiri. Sikumbuki kama nimeona kaburi za Waislamu wanaweka maua, sikumbuki. Lakini nalisema kwa sababu nimewahi kusikia na mrad Sheikh Qaradawi rahmatullahi alayhi Allah mrehemu, nimewahi kusoma kitabu wanamradi amejuzisha kuweka kwenye kaburi maua. Hey. Kitabu kimoja kizuri kinaitwa Arraddu ala Luma, kizuri kweli, nimesoma hilo. Kwa hiyo sio halali mambo ya maua wanayapenda makafiri, wazungu, tena wazungu kwa maua. Allahu akbar! Sunana, wewe uko na mpenzi wako mzungu, unatoka safarini, unampelekea zawadi ya maua, anaweza akafurahi na akaona kama ni mapenzi makubwa unayo, yaani unakuwa unaongeza mapenzi makubwa sana kwa mzungu ukimpelekea maua, mwana wa Afrika. Eti unatoka safarini unampelekea mwana wa Afrika zawadi ya maua. Tukombe bana, zawadi ya maua, nipe pesa wewe, maua pelekea nyuki. Kwambia hivyo, si maua ni ya nyuki, sio yeye. Kumbe najua kama wenzake ndio mapenzi makubwa hayo. Kwa hiyo inabidi tu tunasoma.